Sana kwa sababu leo wakati nakuja nilipata nafasi ya kuwasiliana na wewe na umenipokea vizuri sana, lakini sikujua kama unakuja kuniua kiasi. But I'm happy as you, nafurahi sana. Kiukweli niwakaribishe waandishi wa habari, lakini pia na watu wengine ambao wamefika siku ya leo, nikiwa kama balozi wa CRDB Bank, sababu hapa nyumbani. Yeah. Kwa wananchi Yanga nawakaribisha kabisa katika benki namba 1 Tanzania, CRDB Bank. Lakini pia naongea kama msanii ambaye nitakuwa na perform siku ya tarehe 22, au sio bana? Maana kuna kutumbuiza na kuna kuperform, ni vitu viwili tofauti. Mimi sitaenda kutumbuiza, mimi nitaenda kuperform. Kwa nini kuperform? Kwa sababu perform ni neno la Kiingereza ambalo duniani kote wanalielewa. So show nitakayoifanya pale, it's a global show ambayo hata ukiwa China unasema okay, huyu jamaa ana perform. So hicho ndio kitu ambacho nitakuwa nakifanya pale, na kiukweli siwezi kuahidi vitu vingi sababu maneno mengi huleta fitna. Tuombe tu Mungu tufike salama, tufanye miujiza. Yeah.
Unaondoka vipi?
Unataka uendelee na mambo ya jana wewe?
Tupe kidogo, tupe kidogo, tupe kidogo.
Eh?
Tupe kidogo.
Na vingi vya kukupa, sio kidogo. Nimeachwa staki tena maswali, eti naenda bichi kula upepo wa bahari, na umwagilia moyo mziki kwa mbali, jimbo aliko wazi mke atokubali. Tukutane.
Kwa hiyo kwangu mimi nimejipanga na niseme kabisa, we kama una geto mwanangu onyesha funguo, basi we kimbia, we kimbia bio bio, mwanangu umemwona chula kitenesi ndani ya dera, ananesa nesa ni mwepesi ndani ya dera, kuvaa dera sio kazi, kazi kulishikilia shika. Halo we.
Ngoja, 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 ngoja. Hiyo hiyo, alo we nini hiyo?
Alafu sasa hivi naona watu wa Bongo Flava wamesikia nini? Halo, mwingine wanashindwa kumalizia halo tena. Hiyo ni kama saini tu ambayo kama mwanzo tulianza we kabalia oi baba. Kwa hiyo kila siku tunapozidi kwenda tunafanya vitu vingine tofauti tofauti ili watu wasizidi kutusahau kwenye game.
Makofi mengi kwa Sholo Mwamba bwana. Asante sana Sholo Mwamba. Kwa ambao mlitulia mkawa mnasubiri ni tafsiri, wakati ndio huu. Sio walichokuwa nakimaanisha hapa. Young Africans leo inakwenda kusaini mkataba exclusive na CRDB kama partner wetu kwenye wiki ya wananchi. Ni exclusive kwa sababu ndio financial institution pekee itakayofanya kazi na Young Africans kwenye wiki ya wananchi. Na naamini mmeanza kuona tayari miongoni mwa faida ambazo Young Africans tumezipata kwa CRDB na CRDB wanazipata kutoka Young Africans, ukianzia kwenye kusajili wanachama wetu na mashabiki wetu kwenye mfumo wetu wa kidigitali, lakini pia mmeona kwa mara ya kwanza klabu ya mpira wa miguu wa Tanzania unveiling ya wachezaji wake, yani utambulisho wa wachezaji wake umedhaminiwa. Ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi yetu, na hao wadhamini si wengine ni benki ya CRDB. Tutakuwa nao CRDB kutoka siku ya leo ambapo tutasaini mkataba huu mpaka kwenye kilele cha wiki ya wananchi tarehe 22 Julai pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kuleta ule mkataba hapa usainiwe, ni vyema akaanza kusogea kabla hatujamkaribisha kaimu mkurugenzi wa wateja binafsi hapa na biashara wa CRDB ndugu Stephen Adili kuzungumza. Kwa kwanza tungesaini yale makubaliano, alafu tumsikie kaimu mkurugenzi hapa akimwaga maneno. Na uzuri wa CRDB bwana, kila kiongozi ana tai na suti kali. Sasa.
Safi sana. Karibu sana mheshimiwa.
Na baadhi ya viongozi ambao wamenipa za chini chini, so nafikiri naenda kufanya kitu cha tofauti kabisa ambacho hakijawahi kufanywa kwenye jukwaa la siku ya wananchi. Nafikiri Bwana Ali Kamwe, mimi niko tayari siku hiyo.
Sawa, karibu sana. Rais wa Manzese Madini.
Siku ya Watanzania wote, kwa sababu sidhani kama kutakuwa na sikukuu nyingine kubwa kupita hiyo. Kwa hiyo mimi nashukuru kuwa miongoni mwa hao ambao wataburudisha siku hiyo. So mara ya kwanza kushiriki, lakini nafikiri hii inaenda kuwa kubwa kabisa, tofauti na zote ambazo
Habari za asubuhi. Allow me to say to CRDB, all protocols observed. It's a pleasure and honor to be in this auditorium once again, especially given today's events. As you are aware, we are launching Mwananchi Week, which takes place next week and culminates obviously into Mwananchi Day on the 22nd of June. What is so special about this occasion today? The occasion is special because we've signed an exclusive financial agreement with CRDB, Young Africans and CRDB, specifically for Mwananchi Week. To CRDB, our all-weather friend, would like to say thank you very much. Mwananchi Week, as you're all familiar with, has a lot of activities surrounding the week. This year, we're trying to make it a little different, a little more special. So we have a lot of activities lined up, including artists, etc. And I believe Ali Kamwe will be giving to you, the media, the public at large, and Mwananchi, the full program of the activities, which will include, obviously, amongst other things, CSR, etc. The big one is that on, well, every day is big for Mwananchi Week, but I mentioned the big one because the last day of Mwananchi Week is Mwananchi Day. And normally it is during this day where we remind you to come and meet all our new players who will be presented there. We remind you to come and see a very special match between Yanga and Kaizer Chiefs. As you all know, Kaizer Chiefs from South Africa is a club with a big history, just like Yanga. And I think it will be a fantastic experience for both Yanga, Kaizer Chiefs, and the fans to witness or to be at this occasion. So we look forward to seeing you all during the course of the week and on Mwananchi Day. We encourage you to fill the stadium early so you can get in, watch your favorite artists, meet the new players, and then of course enjoy the match. Thank you very much.